Katika jina la Yesu Kristo tunakutukuza, tunakuinua, tunasema ni asante. Wewe ni Mungu mkuu, unastahili sifa na utukufu. Baba, tunapoingia kwa neno, nakaribisha malaika wa neno, maserafi na makerubi, Baba, wakuje hapa watusaidie. Neno lako likarekebishe, neno lako likatengeneze, na neno lako pia Baba likafungue milango ambayo imefungana katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakabidhi watu hao mikononi mwako, wameacha kazi zao, wameacha mambo yao, ndio wakuje Mungu wakasikize neno. Ninaomba Baba uwabariki na uwainue, na Mungu ukitenda tutakushukuru in Jesus name. Amen. Mungu awabariki sana kwa kuja na Mungu awatende mema. Majina ni Pastor Ibrahim, nimeokoka na ninahubiri nikiwa na mke mmoja wa kike. Praise the living God. Nahubiri nikiwa nimeokoka na ninajua wokovu wa Mungu utadumishwa milele na milele. Praise the living God. So tumekuwa tukifundisha kuhusu malaika, na siku ya Sunday kuna mambo kadhaa tuliongea kuhusu malaika. Mnakumbuka? Mnakumbuka? Yes. Na leo tuko katika Angels and Their Work part 2. Angels and Their Work part 2. Nitaanza kwa kusema hivi, malaika ndio wanatupiganianga vita za rohoni. Praise the living God. Wakati wowote unapitia vita za kiroho, wakati wowote shetani anakuinukia, wakati wowote kuna mambo ambayo yanafanyika si mambo ya kawaida katika ulimwengu wa kiroho, malaika ndiye anakujanga anatupigania vita. Praise the living God. Na Biblia inasema hivi, na wakati ule kulikuwa na vita katika mji wa Israeli. Mungu alituma jeshi ya malaika ikaenda ikasaidia watumishi wale walikuwa pale vita. Praise the living God. So katika ulimwengu wa kiroho, kama vile leo hii kuna kuanga na mchwa, na ule mchwa ukiwaambia kuna watu, kuna kitu kama watu, watakushangaa sana. Juu wao wanajua ndio mwanzo na ndio mwisho. Hivyo hivyo ndivyo kuna ulimwengu wa malaika pia. Na hao malaika wanakaanga katika ulimwengu wa kiroho. Na hao malaika anytime kuko na vita, anytime kuna jambo si la kawaida, hao malaika ndio wanatumangwa, wanakuja kutupigania vita. Praise the living God. Leo hii kama unataka kusaidika, leo hii kama unataka kuenda mbali, husisha malaika kwa vita zako na atakushindania. Praise the living God. Tuanze na 2 Samuel 5:24. 2 Samuel 5:24. Na Mungu atawabariki sana. So wasomaji please, mngekuwa mshaanza kusoma. That is 2 Samuel 5:24. Tuanze pale.
Inasema,
Yes.
kisha itakuwa hapo utakapoisikia sauti ya kwenda katika vilele vya mifarsandi, ndipo nawe ujitahidi.
Kisha itakuwa Ndio.
Kwa maana ndipo Bwana ametoka mbele yako uwapige jeshi la Wafilisti. Ndivyo alivyotenda Daudi vile vile kama Bwana alivyomwagiza, naye akawapiga Wafilisti toka Geba hadi ujapo Gezeri.
Daudi Rudia tena. Nataka usikize hiyo verse vizuri. Tusome hapo sisi wote. Soma.
Ndivyo alivyotenda Daudi vile vile kama Bwana alivyomwagiza, naye akawapiga Wafilisti toka Geba hadi ujapo Gezeri.
Huyu alikuwa Daudi. Wakati Wafilisti waliinuka kumpiga, Mungu akamwambia hivi, sitaki utoke saa hii. Sitaki utoke saa hii, kwa sababu ukijatoka unaweza pigwa na hao watu. Praise the living God. Akamwambia sasa ngojea. Ningojee. Wakati utasikia sauti ya jeshi kwa miti ya miforosani, hapo ndipo nawe nataka sasa utoke. Kwa sababu already vita itakuwa imepiganwa katika ulimwengu wa kiroho. So itakuwa tu kazi ya Daudi atokee wakati tu atasikia jeshi ya malaika wakipitia juu ya miti ya miforosani. Praise the living God. Kuna vita mingi ambazo ukitokea ukiwa mwanadamu utaisha. Praise the living God. Kuna vita mingi ukitokea bila malaika utapigwa.
Kuna vita mingi ukitokea bila instruction za Mungu utashindwa. Kuna vita mingi leo hii ukijitokeza hivyo huko bila madhabahu, bila baba wa kiroho, bila watumishi, utapigwa vita. Kwa sababu gani? Hautakumengojea Mungu afanye kazi yake kwanza. Praise the living God. Kuna vita roho wa Mungu, malaika wanakuambia ngojea. Pastor, wakati huu sitaki uongee hii, nataka ungojee mpaka ile siku nitakwambia ongea. Wakati huo katika ulimwengu wa kiroho vita itakuwa imefanyiwa kazi. Praise the living God. Ni watu wengi leo vita zile tumepigana tumeshindwa kwa sababu hatukungojea jeshi ya malaika ipigane katika ulimwengu wa kiroho. Hatukungojea instructions za Mungu. Kukainuka vita nyumbani, haukuuliza Mungu utafanya nini. Ukiwa wa kiroho wewe uliinuka ukaenda kukunja ngumi wengine wakikunja. Kuliinuka vita ya shamba, mipaka ya shamba, wewe ni muokovu. Wakati wengine walikuwa wanasongesha mipaka, wanasema ni hapa si hapa, ni hapa ni pale, mukaanza kusumbuana mpaka wakadharau Mungu wako kwa sababu haukungojea malaika wakwambie wewe ni muokovu, hii shamba waachie, mimi utajiri wangu ninakuletea. Mumenishika? Haukungojea wakati kuliinuka vita sokoni, wengine wakisema tutaweka Mungu chini, hata wewe uliwasaidia ukawaambia mikono yangu haijafanywa vile, hata mimi ninaweza. Na hapo hapo ukapoteza vita. Wakati mwingine ukiwa mchungaji, si kila kitu ya kukimbilia, si kila mambo ya kukimbilia. Kuna mambo Roho wa Mungu atakwambia, pastor, ngojea mpaka utakaposikia anga iko sawa. I'm now ready for you to go and fight and you will win. Praise the living God. Wakati Ziklag ilitekwa mateka, mtumishi Daudi yule yule tu tumesoma pale, wakati alirudi akakuta bibi ameenda, watoto wameenda, vitu zake zimeenda. Kitu cha kwanza kile alifanya, hakukimbia kwenda kufuata hizo vitu, hakukimbia. Kwanza alirudi kwa Mungu akamuuliza jambo la kwanza, je, nikiwafuata nitawapata? Akauliza jambo la pili, je, nikienda nitachukua mateka niwarudishe? Mungu akamwambia ndio, enda. Angeenda bila kuuliza instructions za Mungu, huyo mtumishi wa Mungu Daudi angeenda apigwe na amalizwe. Nimekuja leo nikwambie, ni vizuri uelewe kazi ya malaika kwa madhabahu yako. Ni vizuri uelewe kazi ya malaika katika misingi yako unapoishi. Ndiposa huyu malaika anapokuja kukupigania vita, hakutakuwa na struggling. Praise the living God. Wangapi kutoka leo tutangojea malaika akushauri, akwambie hii kazi sitaki ufungue hapa, kapito uko nayo, kila kitu uko nacho, ngojea kwanza nikwambie ni wapi utafungua. Akwambie ngojea kwanza, pesa uko nayo, maarifa uko nayo, kila kitu uko nacho, mbati ombea hizo pesa kwanza. Kwenu kuna shinda ya biashara, wewe ukianza leo hii utaisha. Ukianza leo hii utaisha. Kuna dada, na kama ako hapa anisamee, tuliishi nikumwambia weka kazi, weka kazi, na akaniambia nitaweka pasta, na yenyewe akafungua kazi na ikapata customer sana, lakini yale madhabahu ya kwao yakamrudisha ile kazi kuweza kuendelea. Kwa sababu gani? Enda ikawa hakuwa ameshughulikia misingi ya kwao, akakimbia kufungua kazi, baadaye ile kazi ikafanya nini? Kaanguka. So ni vizuri kwanza uulize Mungu, is this your will? Tulianza kwa kusema malaika ukuja kufanya sawasawa na mapenzi ya Mungu. Ni vizuri uulize Mungu, is this your will? Nianze kazi Laare. Ni wili yako Mungu nifungue kazi Kaelo. Ni wili yako nifanye hii na hii na hii. So ni vizuri kwanza ungoje malaika wa kuinstruct, malaika wa kupatie ujumbe, ndio ukitokea kufanya hiyo kazi utasucceed. Pigia Yesu makofi mazuri. Jambo la pili, ukiwa kwa shinda yoyote ile, ukiwa kwa noma yoyote ile, ukiwa kwa nguri yoyote ile, jenzi hoya, Ukiwa kwa kitu chochote kile, unafaa ungojee malaika, umuite. Ukimuita atasikia na atakuja akupiganie. Praise the living God. Nisomee kitabu cha Act 12:17. Umetegewa mitego mbaya, umetegewa mitego miovu, umetegewa mitego miovu, umetegewa mitego ambayo si nzuri. Moja afungue ofisi. Umetegewa mitego mibaya, ngojea malaika wa Mungu. Kwanza muite, mwambie, Mungu, angalia wanataka kunimaliza na ajali, kuja nisaidie. Tambua malaika na watakuwezesha. Praise the living God. Soma Act 12:7.
Inasema, mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petro ubavuni.
Nani akasimama? Nani akasimama?
Malaika.
Akasimama. Na wakati alisimama, kile kitu kilihappen hapo ni nini? Sema mwangaza.
Mwangaza.
Unahitaji malaika akupatie mwangaza. Praise the living God.
Nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi, nyororo yako
Ndio. Yes. Ondoka upesi. Imeanguka chini,
imemwanguka mikononi.
Praise the living God. Ukiwa katika vita, malaika hutumwa kukusaidia. Na that why watu wengi hatuelewi. Wewe unafanyanga mambo vile ulikuta wengine wakifanya. Wewe unafanyanga mambo vile wengine wameishi kufanya. That why umejaribu mambo mingi ukishindwa. Praise the living God. Umefungua biashara, haukuuliza malaika, malaika nisaidie vile nitafanya hii kazi. Ukakuta wamama soko wanafanya kazi ya nyanya. Usiende na wewe kujiingiza hapo. Ambia Mungu nipatie njia ingine ile nitafanya. Umekuta watu kwa hoteli wanapika chakula fulani, usiende kupika hiyo, uliza malaika akupea idea. Praise the living God. Unaweza pewa idea upate watu wengi Laare kuliko wale walitangulia, kwa sababu umepewa instruction na malaika. Paulo akajipata kwa jela. Yule alitumwa kwa jela, yule alikuja kwa jela kuwasaidia. Ni malaika alitokea pale kwa jela, minyororo ikakatika. Vita mingi tunapitia leo, mambo mingi tunapitia leo, haifai kuwa kama uko na malaika. Mnanishika? Mnanishika? Ama wewe ukipigwa vita tu unakaanga hivyo? Nasema inyaba ambura gutithina. Inyaba amboro tembi. Haufai kufa, unafaa uite malaika either wa madhabahu. Mwambie malaika wa baba yangu wa kiroho kuja, na atakuja akusaidie. Praise the living God. Now, katika hali ya malaika, malaika wanatumangwa wanaenda. Malaika hawasameangi. Kazi ya malaika si ya kusamehe. Pastor, mbona unasema hivyo? Sodoma na Gomora walikuwa wamefanya mambo maovu mbele za Mungu. Walikuwa wamechukiza Mungu. Walikuwa wamefanya mambo kinyume na mapenzi ya Mungu. Ni malaika alitumwa akaambiwa, enda Sodoma na Gomora uende ukawamalize. Malaika ananga msamaha. Malaika akitumwa kwako hawezi rudi, anafikisha ujumbe. Malaika asameangi. That why wakati Musa tunamkuta ameambiwa wekelea fimbo, yeye na hasira zake. That why watu wa hasira kutoka leo, chunguza maisha yako sana. Unaweza kuwa wewe, unaweza kuwa mmoja ambaye hata ingia Kanani. Why? Musa akaenda akapiga mawe, maji ikatoka machungu. Wakati ilitoka maji machungu, Mungu akakasirika na hakumwambia. Tunakuja tena tunamkuta verse 17, mahali inasema hivi, Mungu kama uendi na mimi sitatoka hapa. Najua ni nini ilifanyika? Alijua amekosea Mungu, na akitembea na malaika, malaika atamaliza. Nisomee Exodus 23:20.
Napenda mshike neno. Sasa ukija kuja na kanoti na mahali pa kuandika na Biblia, unaweza saidika sana. Watu wa nyumba, praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haya, soma.
Tazama, mimi namtuma malaika aende mbele yako
Tazama, ninamtuma malaika. Musa nyuma, malaika amtangulie. Ehe.
ili akulinde njiani na kukupeleka
Jambo la kwanza, kazi ya malaika, anakulindanga njiani. Ya pili,
mpaka mahali pale nilipokuandalia.
wewe haujui mahali unafaa uende, unafaa uambie malaika wako mwenye uliumbwa na yeye, ninaomba unionyeshe njia. Si kazi yako kufanya mambo mingi bila kukonsoti malaika wako. Muulize malaika, je, ninafaa nifanye nini? Ehe.
Jitunzeni mbele yake, muisikize sauti yake, wala msimtie.
Sikiza. Ngoja. Sikiza. Ufanye nini? Ufanye nini?
Tujitunze.
Kujitunza ni huyu mtu ukikaa mbaya anaweza pita na wewe. Jitunze. Jitunze na uchunge sana. Ehe.
Muisikilize sauti yake,
Kitu cha kwanza unafaa usikie sauti ya si yako. Kuna watu mtafanya hasara, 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 ndio utakumbuka unakuanga na pasta. Wakati umefanya hasara ndio utakumbuka, oi, kumbe pasta nkemuringira thimu entethia. Sasa kabla hiyo anzanga mapema, unamuuliza dad, na hii kazi unaiona aje? Ehe. Malizia.
wala msimtie kasirani,
Msimtie kisirani, watu wa kisirani woya. Kama wewe uko na kisirani, jua hauna malaika. Hii mafunzo iwafungue macho. Wewe ni mtu wa hasira, ukikasirika unaanza na sufuria kwa mlango, ukipita nazo na vikombe na watoto, unamalizia kuua TV na unatoka unaenda. Baadaye ndio unajiuliza, na nimefanya nini? Hiyo kazi ungeruhusu malaika, ungefaa? Halo? Kutoka leo takanga sana kwanza kujua malaika wako anasema nini. Ehe, maliza.
maana hata wasamea makosa yenu, kwa kuwa jina langu limo ndani yake.
Msimtie kisirani, maana Nimetangulia kwa kusema malaika asameangi. Malaika wasee akitumwa kukuja kukupatia gari atakufikishia, lakini akitumwa kuleta kitu chochote kile kinyume na kizuri, wacha nikuambie, lazima aache kama amefanya kazi. Mnakumbuka Misri waliambiwa hivi, ninakuja kuua firstborns wote. Kile ninataka mufanye nyinyi juu ninawapenda, nataka tu mutafute ndamu muende mukipaka kwa njuu huyo nimetuma ananga msamaha, hajui kama hii nyumba ni ya Muisraeli ama hii nyumba ni ya Mumisri. Yeye anatumangwa kuua na kumaliza. Mnanisikiza vizuri? That why ninawakanyanga sana, usije ukakaa chini na mtu anapiganga baba wa kiroho vita. Usije ukakaa karibu na mtu anaongeanga kinyume na mchungaji yeyote yule, kwa sababu malaika wa mchungaji akiamua kukuja hapo, wewe hujapakwa rangi, haujapakwa blue, mwingine amepakwa rendi, nyinyi wote mtapitwa na ni instruction iliambiwa, na ninaomba mchinje, mupake rangi. Ndio huyu ninatuma ananga, sorry, huyu ninatuma kanisani, anakuja kupiga wale ambao hufanya kazi ya Mungu vibaya. Wewe ukikutwa kwa hiyo nyumba ya mtu ambaye anaongea kinyume na kanisa, wewe pamoja na yeye ute mwamba na mutegeri. Sema kuna mwamba na mutegeri. Sasa ukikaa chini uongee mambo ya mchungaji, alafu ukuje kwa hii madhabahu uinue mikono uite, unawekwa X. Malaika wako sema reject. Una apply loan, unaweka kila kitu.
Pale mbele unakuanga umeandikiwa nao accept. Inakuwekea red mbili. Hivyo ndivyo malaika hufanya kazi. Ukijakaa chini ya mchungaji yako na malaika wa kulaani, anakuingia unaanza kulaani. Turudi kwa story ya Musa. Huyu huyu tu Musa ndiyo sasa tunamkuta verse 17. Anasema hivi, Mungu usipoenda nami sitaweza kutoka hapa, kwa sababu alikuwa anajua malaika wa Mungu si wa hasira. Nimeapply hasira na atanimaliza. Akamwambia sitoki hapa kama utasonga na mimi. Ni watu wengi hapa leo hatujui malaika, hatuelewi. So uwanga unapigwa ukiwa umenyamaza hivyo hivyo. Shetani ashindwe. Kutoka leo tambua malaika wako katika jina la Yesu Kristo na wakutoe kwa kifungo. Haleluya. Ningeomba tu, unaweza kuwa comfortable, hautakuwa kwa mingi, unaweza kuwa tu comfortable. Uniambie ile ndio nifundishe. Nipelekee microphone pale. Asiweko kwa mitandao. Nataka tu usikize huyu dada. Si kuna siku alikuja alafu hamjamuona tena, si ndio? Sasa ningeomba utokatoke hapo urudi nyuma pale juu ya kusumbuliwa na speaker. Hapo tu simame hapo. Uniambie ile ndoto uliniambia jana. Sikiza, mimi nafundisha na mimi nafundishanga kile kitu kinaendelea. Juu ni Roho wa Mungu anasema. Rundi rundi nyuma kidogo. Aya, niambie. Sikiza, sikiza hapa vizuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Sauti.
Nilikuja hapa on Wednesday. Nikakuja nikaambia mchungaji sasa nimeamua kuwa wa ile kanisa.
Ameamua kuwa wa? Ameamua kutoka hapo yeye atakuwa wapi? Sikiza vizuri. Ndio niwaambie hivi, mali utawahi kaa chini usikie pastor anaongewa, toka mbio. Toka mbio.
Sasa wakati nilienda nyumbani nikalala usiku.
Na usifiche.
Nikaona mzee amekuja. Alikuwa mzee mkubwa sana. Akakuja akaniamsha kwa ndoto. Akaniuliza, na ulisema unataka kwenda wapi? Mimi kitambo nifikirie ni wapi, ni nini anauliza, nikapigwa. Nilipigwa huyo usiku vibaya sana, na wakati nilisikia naenda kukufa ndio nilikumbuka nilikuwa nimesema nitaenda Jesus Winner. Nikamuuliza ni Jesus Winner. Hakunijibu. Wakati nilimuuliza hivyo akanyamaza. Sasa alikuwa anapanga kunimalizia. Wakati niliona nitakufa nikapiga nduru nikasema, "Wui, Pastor Ibrahim."
Mimi niko kwangu, kuna mtu ananyongwa mahali lakini anaona kabla niishe nani atanitoa kwa hii ngori? Pastor? Wale wote uniona kwa ndoto ukiwa kwako. Mimi niko kwangu, na hata hiyo siku naweza kuwa ndio naochi mpira ya Manchester United. Na mimi niko kwangu. Alex, nimeekelea miguu hapo. Mimi naangalia tusipigwe, kumbe kuna mtu anafinywa mahali. Akakumbuka akasema, "Ui, Pastor." Aha. Sikiza please. Ndio niliwaambia hivi. Usiwahi kaa karibu na mtu anaongea kinyume changu. Please. Na sinjiringi na sinjivuni, mimi ndio najua kile nimebeba.
Wakati nilipiga nduru nikamuita, alikuja akiwa amefly.
Hebu rudia tena, ulipiga nduru aje?
Nilisema, "Ui, Pastor Ibrahim."
Bas, jina ya kizungu. Immediately.
Akakuja, wakati alikuja akashuka mahali pale, akakanyanga chini ikapasuka, wale watu wakaingia. Wakapotea. Sasa mimi nikaamka.
Ukaamka, asanti. Kuna kitu kingine? Ukaamka ukiwa mgonjwa?
Oh, niliamka nikiwa mgonjwa. Mimi kutoka Wednesday sikuamka by the way. Sababu nilikuwa nimekanyangiwa chini, nikakanyangwa mbavu, nikakanyangwa shingo. Mimi sikuamka Wednesday by the way. Na ningeenda hospitali mimi ningelazwa. I was very ill.
Watoto wake wako pale, wanajua ile situation mama alikuwa.
Watoto hata walikuwa wanapigia anko zao simu wanawaambia mama ako mgonjwa sana.
Sababu nilikuwa hata siongei.
Yaani anakanyangiwa, lakini pastor akakuja akiwa amefly kukanyanga hapo, kukapasuka wakaingia chini. Mpigie makofi mazuri. Asante sana Mike. Mlifanya vizuri. Na hiyo nduru ndiyo imeamua sasa ukaamua, na alikuwa hapa mapema sana, na juu ya hiyo kuwa asha, we uko na encounter. Praise the living God. Si kazi ya mchungaji, yani ni kazi ya mchungaji kulinda watoto wake. Wakati wote unanipiga vita, ukiniita malaika anakuambia reject. So ingekuwa hakuniita, hata alikuja hapa jana ndio nikamuombea nguvu, akaniambia pastor, sasa nimepona, kesho nitakuja kanisani mapema. Na wewe uliongea kinyume ya pastor, utafanyiwa nini? Ukimuita atakuja? Tumesikia malaika asameangi, so anajua uliongea kinyume na, so hata ukimuita hakuji. Nikwambie leo. Na please be careful. Be careful. So hii vita ikipiganwa, pastor ajui, lakini malaika wa madhabahu anajua kuna mtu anafinywa mahali. Hii vita pastor ajui, lakini kile ninajua, huyo dada kuna siku amekuja kanisani akalilia Mungu, akabeba, nikatangaza kutoka leo pokeeni malaika, akapokea malaika. So akiwa kwa vita, huyo malaika atatokea na atakuja kumpigania kwa sababu anapenda madhabahu na kuna dhabihu alitoa kwa madhabahu hii. Wakati wote uko katika vita, si wachungaji wote. Uliona mahali ulikuwa? Ulimuona? Ulimuona mahali ulikuwa? Sasa nakwambia hivi, si wote watakuja, watakuja wale wanajulikana mbinguni. Kuna wale hawajulikani, lakini mwenye ataitwa akuje ni yule anaambiwa Pastor Ibrahim tunamjua ako Laare, na sasa enda saidia dada fulani. Ukijaenda kwa kanisa haina mtu anajulikana, malaika ameanguka kwa dhambi, pastor ameanguka kwa usherati, pastor ameanguka kwa dhambi, pastor ameingia kwa mishene, malaika wake hataonekana kwa sababu alinyang'anywa malaika. Tukasema hivi, chunga sana usimkosee. Leo hii nikijafanya dhambi, nitabaki nikiwa mchungaji, nitabaki nikiwa watu wanakuja, nitabaki nikiwa na ile maombi ya kawaida, lakini hautaona malaika akikupigania. Nani ameiota nikiwa kwa ndoto nikikuja kumsaidia? Inua mikono. Naona hiyo mikono? Inua vizuri kama umewahi. Naona hiyo mikono? Hiyo mikono ni kumaanisha pastor hata akiwa amelala, akiwa ni Wednesday ulikuwa umepigwa usiku. Hiyo siku nilikuwa nimeenda kutafuta chuma, tulikuwa tumechoka, tulikuwa na mzee Maingi. Mimi nilikuja nikalala, nikaamuka late. Thursday late. Sikuwa najua usiku kuna mahali nilikuwa vita. So nikijakosea Mungu, that way ninawaambia hivi wapendwa. Unaweza piga mchungaji ameanguka kwa dhambi na ufaulu njuana malaika. Usipige pasta wa kufunga na kuomba. Usipige pasta wa kufunga na kuomba. Si kiburi ama nini, na ninajua tuko kwa mitandao. Mimi hakuna wakati nakulanga kama saa hii. Hata mzee alistuka siku nyingine. Mahali tulikuwa naye na akanikuta tena akaniambia, ai pastor, uko serious? Niambia nimewashikia anga. Praise the living God. Sasa ukiwa kanisani uombi, ufungi na unanyoshea pastor mkono, si utabebwa? Si utabebwa? Mimi nasema kutoka leo, malaika wa baba yenu wa kiroho atembee na nyinyi popote muendapo katika jina la Yesu. Atembee na nyinyi kwa biashara, atembee na nyinyi kwa maisha yenu. Hizo nduka walisema sitabarikiwa, kutoka siku ya leo, mchawi akikuja kukanyanga usiku, nipita na yeye katika jina la Yesu. Nipita na yeye katika jina la Yesu. Ninawaombea katika jina la Yesu. Malaika wa kuwalinda njiani, malaika wa kutembea na nyinyi, anawapeleka mpaka pale panafaa. Unaweza piga mtu ameanguka. Unaweza piga pastor aliasi baba yake. Unaweza piga pastor msherati na umshinde, lakini usijaribu kuelekeza the anointed kidole. Hiyo anointing ndio itakuchoma. Shetani ashindwe. Wacha leo kama kuna yule anataka kuweka aeke kwa madhabahu, weka hizo huko ndani. Mzee Kenyo, unasikia?
Weka hizo huko, leo tuweke kwa madhabahu. Rudisha huko. Praise the living God. Praise the living God. Mi nasema hivi, popote utakuwa kwa shinda, onanga pastor hapo. Popote utakuwa kwa problem, popote utakuwa kwa ngori, onanga pastor wako hapo katika jina la Yesu. Na mimi I prophesy from today, who will heshimu me? Who will heshimu me? Hakuna mchawi atakuroga, hakuna mganga atakuroga, hakuna witch atakuroga, hakuna pepo itasimama mbele yako ukiwa na mtumishi wa Mungu. Na ninatabiri katika jina la Yesu, wachawi wote wameishi kuwapiga, nikutange na wao kwa anga, nikutane na wao kwa anga. Hiyo biashara ilifungwa, I prophesy today, malaika atokee usiku akwambie, malaika walichukua watumishi wako, malaika walichukua wanabiashara, malaika wakachukua customer wako, lakini uone mtumishi wa Mungu amefurahi, amekuja na customers katika jina la Yesu. Ninatangaza leo, wale vijana munaoa, mtafungwa macho, malaika atakushika mkono akupeleke kwa msichana anafaa kuolewa. Pokea huyo malaika katika jina la Yesu. Hizo biashara zifunguke kutoka leo. Pokea malaika wa biashara, pokea malaika wa biashara, pokea malaika wa biashara, pokea malaika wa ulinzi, pokea malaika wa protection. Natangaza kutoka leo, hata kama unaishi na waganga kwenu, hata kama unakaanga na waganga kwenu, kutoka siku ya leo tukutane na wao kwa anga, tukutane na wao kwa anga. Mi nasema hivi, yule anapiga wazee wa kanisa, tukutane na wao kwa anga. Yule anapiga wamama wa kanisa, tukutane na yeye kwa anga katika jina la Yesu. That why siogopangi mchawi, na hata kama uko hapa kuja. Siogopangi? Siogopangi? Na kama uko hapo kuja tujue. Praise the living God. Weka pale mami. Pokea malaika. Praise the living God. Popote utatembea, popote utakuwa ukienda, malaika wa pasta wako, malaika wa baba wa kiroho awe anatangulia mbele. Kwa biashara awe anatangulia mbele, kwa ndoa awe anatangulia mbele. Hii injili imebadilika. Ninatangaza katika jina la Yesu Kristo, malaika wote wameishi kwa anga, ninapanda tuwaendee. Wale walizuiliwa kwa anga leo, tunapanda na Mikaeli, tunapanda na Mikaeli, tunapanda na Mikaeli, tunapanda na Mikaeli. Huyo malaika wa pashi ameishi kuzuia watoto, ameishi kuzuia biashara, ameishi kuzuia usibarikiwe. Ninakuambia leo, yule malaika alitokea huyo dada na atoke siku ya leo, atoe watoto kwa mateso, akutoe kwa madeni, akutoe kwa mahangaiko, repakusha rabakanda, akutoe kwa mahangaiko, akutoe kwa kung'ang'ana, akutoe kwa madeni. Pokeeni leo, pokeeni leo. Wamama mkijengea Mungu leo, yeyote alikuwa juu yenu anashuka chini, yeyote alikuwa juu yenu. Sikiza hapa, mkijengea Mungu leo, mahali mlikuwa mna compete na watu, mahali mlikuwa mnasumbuania position, kutoka leo na kushika mkono na kuingisha namba 1. Pokea malaika leo, pokea malaika leo. Sijui kama unanielewa. Mumeishi kung'ang'ana sana, mumeishi kusumbuania na mama fulani mzee wako. Kutoka leo ninakushika mkono, ninakuweka kwa mzee wako. Waliosema tutabarikiwa, kesho tukiweka chuma chini na yeye anaenda chini. Pokeeni moto wa Bwana, pokeeni malaika leo. Repakusha na bakanda, chochote kimewafunga kiondoke katika jina la Yesu, kianze kuondoka. I know what I carry. I know what I have. Ninajua kile niko nacho. That why nilikuta watu sijui wangapi hapa. Hiyo kapicha iko wapi? Kako hapo. Nilikuta watu hapa. Kanisa haina floor. Kanisa iko mahame. Kanisa haina utukufu. Na saa hii. Na saa hii. Alafu ukuta kuna mtu anaturudisha nyuma, utapigwa nani? Utapigwa nani? Kwa sababu kuna malaika anafanya kazi. Kuna mkono wa Jehova uko kazini, na huo mkono wa Jehova ukusaidie katika jina la Yesu. Hallelujah.
Eti nikafinywa, nikapiga nduru, nikakuonea hapo. Niwe natokea kwa anga zenu hivyo. Unajua najuanga aje ukiongea kinyume ya pastor? Huyo malaika alienda juu ya kusaidia. Na yeye ananileteanga, ananiambia uliongea. Praise the living God. Kuna wakwenda na sasa huyo specific ni wako. So ukikosea pastor, ndiye anarudi anamwambia ulikosea. Simple. Hata wakati mwingine naweza kupigia simu nikwambie kuna kitu nataka uniambie. Na niambie hakuna, uanga najua kila na kuambianga tu nione kama uko mwaminifu. Shetani ashindwe. Usianguke mitihani katika jina la Yesu. Pokea malaika hata ukikuja kundanganya huu unajua. Mimi hata ukikuja kunidanganya najua. Hata wakati unapiga mzee na unakuja kusema mzee anakupiga, ninajuanga. Hello? Haraka haraka. Wacha tuone watu ambao walisaidiwa na malaika katika Biblia. Tumalizie hapo. Tuangalie watu waliosaidiwa na malaika katika Biblia. Tuanze. Haya, kuna hiyo 2 Kings 6:14 to 22. Hiyo tumeomba nayo. Wakati mtumishi wa Elisha alifunguliwa macho na malaika, akaona jeshi imewazingira. Praise the living God. Kutoka leo jeshi itembee na nyinyi katika jina la Yesu. Twende kwa Hagai. Mtu alikuwa anaitwa Hagari. Hagai. Rĩrĩa Hagai aingatirwe kwa Ibrahimu. Ehe. Ehe. Maria kueta. Ehe. Mwana kerera. Genesis 21:17, 18. Ehe. Ehe. Wakati tu alimaliza hapo, malaika akamtokea akamuonyesha maji jangwani. Praise the living God. Soma sasa Genesis 21. Genesis 21:17 to 18. Ukijua kazi ya malaika hautateseka tena. Ukijua kazi ya baba yako wa kiroho hautateseka tena. Ehe, soma.
Nasema Mungu akasikia sauti ya kijana.
Ehe.
Malaika wa Mungu akamuita Hajiri kutoka mbinguni.
Ndio.
Akamwambia, una nini?
Ehe. Ehe.
Hajiri akamwambia, una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko.
Ehe. Endelea.
Ondoka ukamuinue kijana, ukamshike mkononi mwako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa.
Yes. Mbele.
Mungu akamfumbua macho, naye akaona kisima cha maji, akaenda akakijaza kiriba maji, akamnywesha kijana.
Ehe. Ehe. Praise the living God. Ni Mungu alishuka. Ni Mungu alishuka. Ni malaika alitumwa. Akaambiwa Hagai anateseka. Enda huko. Wakati worries zimefika mwisho, wakati mateso imekukimbiza, unasikia kama utaisha, hapo ndipo Mungu alitumana malaika pale jangwani kwa Hagai na maji ikapatikana. Ninakuombea leo, popote utakuwa unapitia mateso, malaika akutanguliange. Malaika akutanguliange. Kwa hiyo biashara unaona kama itaisha, malaika akutangulia kuonyeshe jinsi ya kufanya. Haleluya. Si kazi yako, gundua tu kazi ya malaika. That way nimesema angels and their work, wanajua kazi zao. Praise the living God. Nisomee Danieli mwingine. Tunaona malaika akimpigania ni Danieli 6:22. Unakumbuka anarushwa katika tundu la simba. Kile kilifanyika pale ni malaika alishuka akafunga simba midomo. Praise the living God. Praise the living God. Esoma.
Mungu wangu amemtuma malaika wake,
Daniel 6:22. Aha.
naye amevifunga vinywa vya simba.
Hebu soma tena, rudia.
Mungu wangu amemtuma malaika wake,
Akamtuma nani?
malaika wake,
Akamtuma nani? Wakafanya nini? Si usome baba.
naye amevifunga vinywa vya simba, nao hakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nilionekana kuwa sina hatia.
Aha. Aha.
Tena mbele yako, e mfalme, sikukosa neno.
Nani alituma wakafunga simba midomo? Kutoka leo popote utakuwa unatembelea, malaika yao anakuja analeta solution katika jina la Yesu. Awe anatumwa analeta solution. Na kutoka hii tukimaliza hii mafundisho, mutaona mambo mingi sana ikiwafanyikia kwa sababu ya malaika wa. Nitawafundisha siku ya Sunday, kutoka Sunday kuhusu malaika wa madhabahu. Hapo ndio nitawafungua macho wengi wenu. Wakati wote una pledge kitu kwa madhabahu, unakosa kutoa. Hapo ni hatari kubwa sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Malaika atumangwi kufanya nini? Kusamehe. So ukifanya jambo kwa madhabahu useme nitakuwa natoa 1,000, toa 2,000, yule malaika alikuwa anakusaidia uende upate hizo pesa. Nani anataka kuenda na mkora? Nani anataka kuenda na mbroka ya mtu? Si malaika anajua atapata kitu. Eh? Anasema njoo nilikupatia na hukutoa, wewe enda pekee yako. Si kama umeshika. Okay. Ukijatembea na mtu akwambie tuende unipeleke mahali nitakumbaia kitu. Muende na yeye mufike na murundi bila kukumbaia. Utasikia aje? Na utamuuliza, si ndio? Na siku ya pili utamwambia niko busy, juu unajua hakuna kitu hata. Hivyo ndivyo malaika ukua. Unamwambia Mungu nipatie nikakutolee, unanyongoa. Hapo sasa ndio tunakujia hata kwa tithe. Tithe. Tithe inakuanga ya kukutetea, ya kumaanisha wewe si mwizi. Mungu akasema nitawapatia 10, munirudishie. So yule malaika alikuwa anakuja kukusaidia ndio upate pesa urudishe moja kwa madhabahu, ndio wanga anakanyanga brakes. Anasema sasa hata nikikupatia na utatoa ni za nini? Ndio unaambiwa Malachi 3:10, ni jaribuni muone kama sitafungua milango ya Yes. Sasa ukiahidi kitu kwa madhabahu ukose kutoa, huyo malaika alikuwa amekuwa na bidii hivyo na morali, ujue anaweza kanyanga brakes. Jiwekee hiyo ikusaidie. Twende kwa mtu anaitwa Elijah, First Kings 19:4-7. Tukimalizia hapo First Kings 19:4-7. Ukitoa tithe, pesa zingine zote zinatakasikanga. Nitakuja niwasomee mahali inasema ukishatoa 10% umeosha pesa zingine zote. That why kuna vita katika tithe. Hallelujah. First Kings. So ukishajua kuna malaika kwa madhabahu yako, mfanyishe kazi. Ehe. Elijah, ay, ehe, First Kings 19:4-7 soma.
Inasema hivi: Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe.
Ndio. Ndio. Yes. Aha.
Akasema, yatosha sasa, e Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu.
Aha.
Naye akajinyosha akalala chini ya mretemu, na tazama, malaika akamgusa akamwambia, inuka ule.
Malaika akafanya nini? Inuka So malaika hata wanaweza kuletea form wakati uko formless.
ule.
Bora tu jue kazi ya. Huyu ni mtumishi wa Mungu, wakati alikuwa amekimbia asiuliwe na yule mwanamke alikuwa anaitwa Jezebel. Akakimbia jangwani, akafika mahali akasikia, sasa mimi Mungu nikujie tu, nataka nikufe. Kwa sababu gani? Njaa ilikuwa inamtesa sana, njaa ilikuwa imemsumbua. Wakati amekaa kwa kamti pale, kamti kakamea, akakaa pale. Biblia inasema hivi, wakati amefika mwisho, malaika akakuja akamuguza. Wakati malaika alimuguza akamwambia, inuka ule, kwa sababu safari ni mrefu. Praise the living God. Wakati mwingine umekaa hivyo tu, unasikia itafungwa, nyumba itafungwa. Kumbe huku unajua pastor atakuja kanisani aseme pokea malaika. Malaika anajua mahali pesa ziko, akupeleke uchukue. Praise the living God. Wakati mwingine unaweza choka, usikie nimekata tamaa na hii ndoa, sitaki kufanya hii biashara tena, mimi nasikia nimefika mwisho. Hiyo wakati malaika anakutokea na kugonga gonga, anakuambia wewe, nimekupea maka ingine 6 na huyu mzee unachukia, amuka umpende na mtembee. Haujashika. Wakati unasikia kazi imeisha, umebaki na chumvi, pilipili na majani, shetani ashindwe. Malaika anakutokea kwa hiyo nduka usiku, anakuguza, anakwambia kesho KCB inapeana pesa, enda pewa pesa. Unaenda unachukua, unakuja unaongeza, malaika atakuchanua. Malaika enda mbele za Mungu, enda mbele za Mungu. Umesikia kile nimehubiri, ambia Mungu akusaidie. Hebu simama. Simama dakika 3 peke yake. Uitishe kile umesikia nimehubiri leo. Kila mtu akona kile amesikia.